Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Mweka hazina, una akaunti inaitwa ya maendeleo. Tumetumia fedha milioni 201,794,585 kutoka akaunti ya maendeleo. Umewalipa madiwani posho za mwaka 2014-15 kabla hawajaingia madarakani, umelipa sasa milioni 56.1. Sasa sio madiwani wote ndio wale waliokuwa mwaka 2015. Sasa anyi msubiri mlizolipwa. Kulikuwa na posho za makisio ya bajeti. Zamani tulikuwa na utaratibu wa bajeti kwenda kukaa Dar es Salaam, mnajilipa posho, mmelipa sasa milioni 23. Maadhimisho ya 88 mwaka 2016-17, mara mlifanyia wapi 88? Mwanza, mmejilipa milioni 9. Posho za madiwani mwaka 2016-17, robo ya pili milioni 10. Madiwani mnachukua kweli? Mmetengeneza profile ya halmashauri, mmetumia milioni 12. Mmeandika profile, yani kitabu, profile ni kitabu kinasema tu wilaya yetu ina tarafa 4, kata 3 na kupublicize milioni 12 mmetumia. Mwenge 2017-18 mmetumia milioni 37. Mwenge wa Uhuru wenye maelekezo ya kutotumia fedha za serikali za halma milioni 37 sawa na milioni 201,794,585. Unakumbuka hiyo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Posho zenu nyie mnalipana kutoka wapi? Vyanzo kutoka wapi?
posho ambazo zinatakiwa kulipwa ni kutoka kwenye vyanzo vya mapato ya ndani.
Mapato ya ndani. Mbona mmetumia fedha?
Ndio.
Mbona mmetumia fedha kutoka afya, kilimo, maji, ujenzi, elimu? Tena elimu OC mnatoa nyie au zinaletwa kutoka wizarani?
Zinaletwa kutoka serikali kuu.
Haya, fedha likizo mnatoa nyie?
Zinaletwa na serikali kuu.
Fedha uhamisho wa walimu mnatoa nyie?
Zinaletwa na serikali kuu.
Sasa mbona unataka kuniambia mapato ya ndani? TAKUKURU bado upo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naweza nikasema kwamba na mimi
Nini tena? Ngoja, sikiliza. Subiri. Mimi nazungumza na mweka hazina. Sizungumzi na Juma. Nazungumza na mweka hazina. Wewe si mweka hazina? Sasa mimi sizungumzi na Juma hapa. Mimi nazungumza na mweka hazina. Ili dude lako. Sasa mkurugenzi, fedha hizi zimeingia kwenye akaunti tarehe 30 mwezi wa 11 2017. Lini wewe ulikuwepo ukuwepo? Sasa badala ya kufanya kazi hizi nilizozisema kuanzia Novemba mwaka jana, wewe umekuja kulipa madeni ya mwaka 2014. Wewe ukuwepo na umewalipa madiwani na madiwani mmechukua.
Si kweli wala hatukuwalipa.
Sawa, na hii fedha iliingia hapa tarehe 30 mwezi wa Novemba na mmefanya matumizi mara tu zipoingia kwa kulipa madeni ya zamani ya madiwani waliopita, mmewalipa sasa, mliwaita kuwalipa au mmewalipa hawa? Sasa kama mnataka kuwadanganya madiwani, basi utakuja kujua. Kama mnalipa kwa kuwalipa madiwani ambao leo wapo na hawakuwepo mwaka 2014 na hao wameingia 2015 na tumeleta fedha milioni 600 kwa ajili ya kujenga jengo la halmashauri. Mmezipeleka kwenye shughuli nyingine. Mmeshajenga jengo la halmashauri? Mmeshajenga? Tumeleta milioni 600. Kwa nini hamjajenga? Tumeleta fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mkuu wa wilaya, dasi na nyumba ya 2 in 1 kwa ajili ya watumishi. Niambieni, mmejenga nyumba moja tu ya DC. Nyumba nyingine mbona mjaanza kujenga? Fedha iko wapi? Halmashauri hii ni mpya na halmashauri zote mpya tumeleta fedha zitumike, zijenge majengo, mkae huko ndani mfanye kazi. Kwa ilikuwa lazima ajenge TBA. Kwa nini msinge tafuta mkandarasi ambaye anaweza kujenga vizuri jengo, mkamaliza mkae?
Haya, ziko salama. Meneja TBA upo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, pesa tumepata shilingi milioni 600 na ujenzi umeshaanza na mpaka sasa hivi tumetumia gharama za milioni 400 na zingine 200 tunazo, tunaendelea kusimamia ujenzi.
Umepata fedha mwezi wa 4 mwaka jana.
Ndio.
Leo tarehe 1 Januari mwaka 2018, miezi mingapi? Msingi upo?
Msingi ndio tumeuanza. Kuna program ya kazi imeanza ya awali mheshimiwa.
Nini? Ngoja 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 ngoja. Msingi upo?
Msingi tumeuanza.
Utaenda kuangalia.
Tutaenda kuona msingi huo.
Hebu kamanda wa PCCB, hebu ondoka na huyu kwanza.
Ondoka naye we Mile.
Chukua huyu. Hatuwezi kuchelewa kazi. Tumeleta fedha kujenga jengo la halmashauri, watumishi wanahangaika, wananchi hawaelewi halmashauri yao inakwenda wapi. Wewe una hela mpaka leo unazo tu. Kwani tuwe na watumishi wa namna hii? Halmashauri haina jengo. Tumeleta fedha nyingi kwenye halmashauri mpya. Sasa hizi ungekuwa jengo lingekuwa linaisha. Sasa utampaje fedha akiwa hajamaliza hatua ya awali? Hata kama jengo la bilioni 2 tumempa milioni 600 ili aanze kazi. Tulitakiwa amalize milioni 600, angemaliza mwezi Juni, mwezi Mei tu, na tungemuongeza fedha. Sasa hizi jengo imeisha, watumishi na madiwani mngekuwa mko kwenye jengo. Unamwamini mtu, unampa dhamana afanye kazi, unampa uwezo, fedha zinatumika kwa namna nyingine, mpaka leo hakuna maelezo. Hatuwezi kumvumilia. Ndio msimamo wa serikali hii.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.